We are telling the president that you must obey the court order. Yes. The court is very clear that internship is illegal.
Walimu tarajali wa sekondari msingi kaunti ya Kilifi wameandaa maandamano kuishinikiza serikali ya kitaifa kupitia tume ya kuajiri walimu nchini TSC kutekeleza agizo la mahakama la kuwapa ajira ya kudumu. Wakizungumza na waandishi wa habari baada ya kuandamana hadi katika afisi za TSC mjini Kilifi, wakiongozwa na mwenyekiti wa kitaifa walimu tarajali Nehemiah Kipkorir, wameapa kusitisha huduma zao kikamilifu ikiwa ahadi yao ya kuondolewa kwenye ajira ya kandarasi haitatekelezwa.
Viva Moguls, viva!
Viva!
Viva Moguls, viva!
Viva!
We are telling you, Mr. President, these teachers have decided in one voice that they will not go back to class until they sign their appointment letters.
Yes. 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 Yes.
Teachers in Kilifi County have come with one voice today and say the impunity must stop.
Yes. Must stop.
We are saying, Mr. President, confirm, and it should be now.
Yes.
I want to address this to the Teacher Service Commission.
Yes.
Yesterday you come up with a letter. You told us that you are having the plans to confirm the 44,000 teachers. Our question today is, What is the timeline of that confirmation?
Yes. Yes. So the sessional paper ambayo watu wamepanga kuiweka pale bungeni, sisi kama walimu wa JS tuko macho na tunasema kama vile jopo kazi lilisema the junior school to how to run autonomous. Yes. Sasa hivi sisi kama walimu wa junior school tunasema serikali iende na makubaliano ya utendakazi wa junior school kwamba junior school lazima iwe autonomous. So without autonomy, hizo serikali, hizo shule zenu mtabaki nazo, na sisi kama walimu hatutaenda kwa sababu tunataka tukomboe kizazi kijacho.
Wanasema mshahara wa shilingi 17,000 ambao wanalipwa hautoshi kukidhi mahitaji yao ya kila siku licha wengi wao kufanya kazi katika mazingira magumu.
Walimu wa Kenya wameajiriwa kama wanagenzi na for heaven's sake wanalipwa shilingi 17,000, 17,000 kwa uchumi wa Kenya sasa hivi hawa walimu wanateseka.
17,000 ni kidogo to sustain a teacher, alipe transport, aende shule, alipe rent na achange pesa ya lunch huko Kahutini. Tunateseka kama walimu, tunataka tukonfamiwe.
Mwalimu wa JS ni mwalimu ako qualified, na huyu mwalimu anatakikana kupewa pesa sawa sawa na yule ako permanent. Kwa nini mwalimu ambaye amequalify anapewa pesa nusu na yule wa permanent anapewa pesa nyingi, alafu unapata kwamba wote wamewekwa workload the same, ama ako na workload nyingi kuliko hata yule wa permanent? Hatuwezi kubali hiyo impunity, tumekataa na tumekataa.
Barua zinapeanwa kwa hizi matanga kila mahali. Juzi kulikuwa na barua 200 zimepeana na speaker wa National Assembly. Alafu ikifika wakati wa confirmation ya junior teachers wanasema kwamba wanatafuta supplementary money so that they confirm these teachers. So there is a contradiction, there's a confusion, there's what is, this teacher, I mean, the government is not giving the intern teachers priority.
Ni kauli ambazo zimeungwa mkono na Hamisi Chivatsi Mwarabu, naibu mwenyekiti wa KUPPET tawi la Kilifi, akisema walimu wanahangaika kupata huduma za matibabu kutokana na ukosefu wa bima ya afya na pia kuilaumu KNEC kwa madai ya kukosa kuwalipa walimu fedha zao baada ya kusahihisha mitihani ya KPSEA, KJSEA na KCSE.
Walimu wa Kilifi wakienda hospitalini, masuala ya SHA, SHA haifanyi kazi. Walimu wanateseka, wamekuwa confined kwa hospitali. Kwa nini walimu waendelee kuteseka? Tumetengeneza WhatsApp group nyingi kila wakati ili tuchangie walimu. Je, walimu hawa interns wako na hata hiyo medical cover? Hawana hata medical cover kabisa. KNEC mmetumia walimu wetu kwenda kusahihisha mitihani. Tumesahihisha mitihani ya KPSEA, ya KJSEA, KCSE tangu Disemba na mpaka saa hii walimu hawajapewa hata dururu hata moja. Kweli ama si kweli? Kweli. Tunasema kwamba KNEC kuanzia hivi sasa nyinyi wenyewe mtasahihisha mitihani, hatutarudi. Tunataka kuwapatia wiki 2. Bila hivyo tunasema kwamba pesa mubaki nayo.
Naye Penina Kadzo Baraza wa masuala ya jinsia kwenye muungano wa KUPPET kaunti ya Kilifi amesema walimu tarajali wanakumbwa na msongo wa mawazo kutokana na changamoto ambazo wanazipitia na kuitaka serikali ya kitaifa kuingilia kati ili kupatikane suluhu la kudumu.
Teachers serving under Internship are going through a lot, and because of this, most of them have undergone depression and most of them are dying. I want to address the government kindly. Don't allow us to continue barring teachers because of something that you know is illegal and it's under your mandate to confirm them.
Nikiripotia COCOFM, mimi ni Janet Mumbi.
COCOFM, ladhayapwani.